Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, hapa tupo tunatengeneza mfumo wa nipo, mfumo wa kunywea maji kuku, ambao mfumo huu kama unavyoona tunavyoutengeneza, tuko kwa mteja wetu Dodoma. Mfumo huu sio lazima ujengee kwenye keji, unaweza ukatumia mabanda ya kawaida ukafunga huu mfumo, ambao huu mfumo ukiangalia una faida kama 4 ama 5. Faida ya kwanza ni kuwa unapunguza gharama za kufuga kuku, ambao ukinunua vyombo tulivyozoea hizi drinker za kawaida, drinker moja ina wastani wa shilingi 10,000, ambao kama una kuku 500 unaweza ukaweka drinker mpaka 100, ambao ukiangalia kwa wastani wa shilingi 10,000 kwa 100 ni zaidi ya milioni 1. Lakini huu mfumo wa hizi unarahisisha kwa sababu hiki kikombe kimoja kinauzwa shilingi 3,000. Kwa hiyo ukiweka, ambayo hii moja inaweza ikanywewa kuku wakubwa 5 mpaka kuku 10 kama umetumia ufugaji ule wa chini. Lakini faida ya pili ni kuwa ukitumia huu mfumo wa drinker unapunguza sana uwezekano wa magonjwa bandani, hasa yale magonjwa yote yanayotokana na uchafu, kwa sababu tunajua magonjwa 60% ya kuku yanatokana na uchafu, kuku kunywa maji yasiyo safi, kuku kula chakula kisicho safi, ambayo inapelekea magonjwa, na hayo magonjwa kwa wewe mfugaji atakuongezea gharama za ufugaji wa kuku. Lakini faida nyingine ya tatu ni kuwa unatumia maji vizuri. Kwa siku unatumia labda lita 100 kwa vyombo vile vya kawaida, basi mfumo huu unaweza ukatumia lita 50 na kuku wote wakanywa maji kwa usawa na maji yakawa yamwagiki bandani. Lakini ukitumia vile vyombo tulivyozoea, maji mengi yatamwagwa, maana itabidi ubadilishe maji mara kwa mara kwenye vyombo ili walau kupunguza uwezekano wa magonjwa. Lakini faida nyingine ya nne, ukitumia mfumo huu wa nipo utakurahisishia kupunguza muda wa kuhudumia kuku, kwa sababu vile vyombo tulivyozoea unahitaji kila siku asubuhi ufanye usafi wa vyombo, uvioshe. Kwa hiyo kama una kuku 1000 inakuwa ni kazi ngumu sana kuosha vyombo vyote, kuweka maji. Lakini mfumo huu utaweka maji kwenye tenki, alafu yale maji yatasambaa kwenye vyombo vyote vya maji na kuku atakunywa maji. Lakini faida nyingine ya tano ya mfumo huu ni kuwa unaweka banda lako liko kwenye hali ya usafi, kwa sababu vile vyombo tulivyozoea, kuku wakinywa maji, maji yatamwagika mwagika bandani, maranda yatachafuka, ambapo uchafu utakuwa ni mwingi, hewa chafu ndani ya banda. Lakini kwa mfumo huu banda lako litabaki kavu muda wote, banda lako litakuwa na usafi, lakini banda lako litakuwa lina muonekano mzuri na wewe utakuwa ni mfugaji wa kisasa. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji, ukihitaji kufungiwa huu mfumo wa nipo, sisi gharama zetu ni nafuu. Hii nipo moja ya kikombe ni shilingi 3,000, na tukikufungia kwa mfumo kwa kikombe kimoja tunafunga kwa shilingi 1,000. Kwa hiyo wewe hata ukiwa na kuku 500, kuku 2,000, hauna uwezo wa kuingia kwenye cage, basi unaweza ukatumia huu mfumo wa nipo na ukapunguza gharama. Lakini huu mfumo unakubali kwa kuku wote, wawe ni kuku chotara, kuku wa mayai, kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu, broilers. Kwa hiyo huu mfumo utafaa kwa kuku zote. Lakini kitu kingine kizuri, ukiwa na vifaranga kuanzia siku moja na kuendelea, bado unatumia huu mfumo wa nipo, na vifaranga wako watagonga hapa, watakunywa maji, na wewe utapunguza uwezekano mkubwa wa wale vifaranga kupata magonjwa. Na ukiona na haya mabomba tuliyoyatumia, haya ni mabomba tu rahisi hapo madukani, ni mabomba yale ya umeme, kwa hiyo na yenyewe yanapatikana kwa urahisi. Unaweza ukanunua popote ulipo madukani. Bomba moja ni wastani wa shilingi 3,000 au 2,500, itategemea na wewe sehemu ulipo. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji, tunakukaribisha sana uje Tukupe huduma, lakini vile vile tukufundishe namna bora ya ufugaji wa kuku kisasa ili uweze kuongeza faida bandani mwako. Karibu sana Mkulima Smart.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.